Nimekatiliwa kibunda usiku wa manane, tena katikati ya msitu wa vibwengo, eti msitu wa vibwengo. Karaba kanikatili changu na yaweka wazi maovu yake. Kitundu 3 mstari wa 2 unasema, dogo yoyote ambaye anakuahidi kukupa chake halafu anakunyima, yaweke wazi maovu hata kama yataumiza moyo. Bikachala, yule Karaba ndiye aliyemchukua kafara wetu mwenye manywele.
Ha, nilijua tu Karaba ndiye aliyemchukua yule kafara. Ile ni kafara muhimu sana kwetu. Sasa Kitundu, na kuomba ukae na hawa vijana, hakikisha hawatoki hapa, niende nikampe somo Karaba. Sasa dadalika tena Kitundu, nirudi hapa nikute hawa vijana hawapo, uniambie wamechukuliwa na jini wa hovyo, ili nikulambishe joto ya jiwe mimi.
Ah, sasa ndo nini kutishana tishana? Sijui ni dadalike, maana nina hamu ya kuilamba joto ya jiwe mimi.
We baba, tunaomba utusaidie tutoke hapa. Huyu bibi ana roho mbaya, atatumaliza.
Kaka, hata mimi nipo chini ya miguu yako, naomba utusaidie tuondoke hapa. We maandazi kweli rafiki yangu, ushawahi kuona wapi mtoto wa kiume analialia? Kaza mwanangu, kaza. Halafu Bikachala anakukubali kishenzi mwana. Anakukubali Bikachala. Sasa kwa nini usikaze? Huyu mtoto wa kike ndo anatakiwa alielie.
Kaka, sio mimi tu peke yake, wote tupo kwenye matatizo. Naomba utusaidie. Mimi nipo tayari kukupa chochote unachokitaka.
Unajua mimi ninachokitaka au nabwabwaja tu? Hebu otea, ni kitu gani ambacho wewe unahisi mimi kiparangoto ndevu mbili Black America ninakitaka?
Nilikusikia wakati unakuja hapa unalalamika kwamba kuna mtu amekudhulumu kibunda. Sasa sijui kilikuwa ni kibunda cha shilingi ngapi. Mimi nipo tayari kukupa hicho kibunda.
Chaka, hola, umekosa. Mimi sipendi vibunda. Kuna kitu changu mimi nakipenda, ukitaja tu basi nitawasaidia. Msipofanikiwa kukitaja, sahauni kuwasaidia mimi. Sasa nimewapa mtihani, tajeni ni kitu gani kiparangoto mimi ndevu mbili Black America nakipenda. Mi nataja, nahisi utakuwa unapenda mademu. Woi we, hola, chaka, umekosa bwana mdogo. Si hicho ninachokipenda. Na hapa leo mimi siwasaidii hadi mtaje ni kitu gani mimi Saibogi macho ya paka ndevu mbili kiparangoto nakipenda.
Hiyo Saibogi macho ya paka si kwenye movie hiyo. Huyu atakuwa anapenda movie. Unapenda movie eh?
Chaka, umekosa. Basi mtajibeba. Mmeshindwa kutambua ni kitu gani ambacho mimi Saibogi macho ya paka nakipenda. Yaani nyie kusoma hamuwezi, hata picha muioni. Kwa jinsi sura yangu ilivyo na ndevu mshazali kipala ngwengwengwe, mmeshindwa kutambua ni kitu gani ambacho nakipenda. Mimi napenda sana chapati na maharage.
Allah! Allah! Allah!
Jamani, basi twende nyumbani kwetu nikakupikie.
We, naijua hiyo.
Menina, we have to speak English so as to plan how we can live here. So, what we can do now?
Nyie mapila, Kiingereza nakijua na waelewa vizuri mlichokisema. Mnataka mnipikie chapati na maharage, muweke uduvi kwa mbali, kisha mniwekee sumu nife mtoroke. Haiwezekani, nimeipata hiyo. Halafu wewe dogo wewe, mimi kuishi huku pangoni usisi labda Kiingereza sikijui, nakijua vizuri na naelewa mnachokisema. Something to do about process. Upala wangu is about me. Hakuna mtu wa kuniteta hata siku moja. Kiingereza nakijua.
Sikuhitaji wewe, namhitaji mke wako Karaba. Karaba ni mpuuzi sana. Mara ya kwanza alitufanyia tukio kama hili, tukamgeuza kuku, nikamsamehe, tukamkanya asirudie tena. Leo amerudia tena. Sasa nataka nimfanye kitu kibaya. Yuko wapi?
Bikachala. Ina maana haujui who I am. This is Bungu Bungu. Bungu wa mabungu kicheko. Nasemaje? Mimi sijamuona Karaba. Siku mbili zote hizi mke wangu hayupo, sijui amekwenda wapi. Ila nilisikia sikia za chini chini kwamba ameenda kushiriki mashindano ya Olimpiki.
Bungu Bungu, unataka kuficha maovu, si ndio?
Tangu lini Karaba akashiriki kwenye mashindano ya namna hiyo?
You talk with me, king of this house. Kwa hiyo maswali kama hayo uje umuulize mwenyewe Karaba kwamba ameanza lini kushiriki kwenye mashindano ya Olimpiki. Ila sio mimi, sijui.
Na kuuliza mara ya mwisho Bungubungu, yuko wapi Karaba? Na naomba usinijibu Kiingereza.
Labda sio mimi Bungubungu. Naongea masaa 24. This language is on my head, so I can speak anytime. Nimekwambia mimi sijui alipo Karaba. Za chini chini ndo hizo nimekupa kwamba ameenda kushiriki mashindano ya Olimpiki. Usinitolee macho. Habari ndio hiyo. Na kitu ambacho naweza nikakuongezea hapo ni kwamba yule bwana mwenye minywele alitoroka siku ile ile aliyoletwa hapa.
Basi potelea mbali, achana nayo hayo. Huyo Karaba huko kwenye mashindano atarudi lini?
Mimi sijui siku wala saa atakayorudi.
Basi mimi nilikuwa naomba nikae hapa na wewe Bungubungu hadi atakaporudi Karaba. Hili swala sasa hivi limekuwa sugu mara ya pili sasa hii. Mdogo wangu anapelekwa huko kusikojulikana. Hivi nyie mnalichukulia poa hili swala? Tuliza Munkari binti, mie najua ni wapi mdogo wako alipo, hivyo nitamsaidia, atarudi nyumbani akiwa salama. Na lile swala la kutafuta uhamisho mie nitalishughulikia. Sawa, ila mimi leo hapa siondoki, siondoki hapa. Nitasubiri hapa hadi mdogo wangu apatikane, ndo nitaondoka naye kwenda nyumbani. Sasa hili swala binti si la kulifanya sasa hivi, ni swala ambalo lahitaji process kidogo. Ungerudi nyumbani, mie nitalishughulikia hadi kesho mdogo wako atakuwa amepatikana. Mimi nikiongeaga kitu huwa namaanisha. Nimekwambia hapa siondoki hadi nimpate mdogo wangu niondoke naye nyumbani. Wewe umesema alipopelekwa unapajua, inashindikana vipi wewe kwenda kumchukua sasa hivi? Nenda kamchukue mdogo wangu, mimi siwezi kuondoka hapa bila yeye. Ah, sawa, fumba macho basi, mie nataka niondoke kimangoto. Tulia, nimekusaka sana wewe kidume, hatimaye nimekupata hapa. Kumbe hapa ndo unapoishi. Sasa nimejua chimbo lako, sitateseka kukupata. Kwanza leo naondoka na wewe, haiwezekani unitoroke kinyanginyangi namna ile. Toba, mchawi mwingine